Kutegemea mimi nichukuliwe na mke wangu nikapelekwa Kisarawe, nilikuwa sijitambui. Wakaniuliza kuna kukatwa mguu au utaendelea na. Kwa kweli kwa mimi binafsi yangu nikasema bora munikate mguu, unapoteza uhai kwa sababu ya hofu. Nikakatwa mguu siku hiyo hiyo.
Ndugu zako wa karibu, bado tunaendelea kuzunguka mitaani katika maeneo mbalimbali kukutana na watu wenye uhitaji. Na hii siku naona nimekaa hapa niko na Medad pamoja na huyu mzee. Huyu mzee anaitwa Mzee Juma. Tulikutana naye njiani tukiwa tunatoka kwenye sehemu moja kupeleka sadaka. Tukazungumza naye na katika kumsikiliza tukagundua kweli ni mzee mwenye uhitaji mkubwa sana. Sasa siku hiyo muda ulikuwa umeenda na hatukuwa na chochote mkononi cha kumwachia, hasa kutoka kwenye sadaka zetu. Kwa hiyo tukamwahidi tutarudi. Na kweli katika mipango yetu basi mimi na timu yangu tukarejea maeneo ya Mwananyamala ambapo mara nyingi huwa anakuwepo, na tukamkuta. Tukajaribu kuzungumza naye ili kumsikiliza kwa kina. Kwanza kumletea zawadi hii ya nguo ambazo tumezitoa kwenye sehemu ya sadaka tulizozikusanya, lakini pili kumsikiliza na kujua nini hasa ambacho anapitia kwa sasa. Na katika maelezo yake ametusimulia mengi, ikiwemo historia ya namna ambavyo alipoteza miguu yake yote miwili.
Nashukuru kwa msaada, shukuru sana sana sana, kitu kikubwa sana, kikubwa mno, kutokana mimi nina familia, nina mke na watoto watatu. Na shughuli yangu hapo mwanzoni kabla sijapata haya matatizo nilikuwa kazi yangu mimi ya udereva. Sasa baada ya kupata matatizo haya ikawa mimi mambo yangu yamekuwa tuseme yamesimama.
Labda sasa kwa kifupi tueleze ulijikuta vipi una changamoto hii? Nini kilitokea?
Kwa kweli mimi na ugonjwa wa kisukari nilikuwa sijitambui wala sijielewi, lakini si kwa kupata ugonjwa ikabidi mimi nichukuliwe na mke wangu nikapelekwa Kisarawe, hospitali pale nikakatwa kidole. Kutokana na hali yangu ilikuwa mbaya, nikaambiwa na ugonjwa wa kisukari, ikabidi siku hiyo nipelekwe Muhimbili. Muhimbili nikakatwa mguu siku hiyo hiyo. Nikakaa kama miezi mitatu, miezi miwili nilipona, nikawa nimerudi tena ninapoishi. Nimekaa muda kama miezi miwili mitatu, nikapata tena matatizo ya mguu mwingine wa kulia,
Kwa hiyo changamoto ya iliyopelekea kukatwa miguu ni ugonjwa wa kisukari ambao ulidumu nao kwa kipindi gani?
ugonjwa wa kisukari. Kwa kweli ugonjwa wa kisukari mimi mwenyewe nilikuwa sijitambui, lakini baada ya kupata kidonda ndio nikapelekwa hospitali nikaonekana mimi na ugonjwa wa kisukari.
Kwa hiyo ulijigundua kwamba umeathirika na kisukari baada ya kuwa umepata kidonda na kwenda hospitali.
Ndio.
Sawa sawa.
Na hiyo Muhimbili nilikuwa Kibasila namba 11. Napelekwa mimi kabla sijapata operesheni niliwekwa chumba cha ICU. Nikatoka ndo nikaenda kufanya operesheni, wakaniuliza, kwa sababu madokta anakwambia mara mbili, kuna kukatwa mguu au utaendelea na matibabu ya dawa. Kama utakubali kukatwa mguu inabidi utie saini. Kwa kweli kwa mimi binafsi yangu nikasema bora munikate mguu. Na hivyo vile baada ya kutoka, baada ya kupata haya matatizo nikaanza kliniki hapa Mwananyamala. Nilikuwa naenda kliniki wananiambia angalia sana ugonjwa wa kisukari usipate kidonda. Kweli mimi nilipata kidonda kidogo kwenye kucha, nilikuwa natembelea magongo. Sasa baada ya kupata yale maradhi nikaambiwa bwana unaukata kidole na ukata mguu. Kweli na mimi sikukataa.
Yeah. Hali hiyo imeyabadilisha maisha yako kwa kiasi gani?
Kwa kweli maisha yangu naweza nikasema bado hajabadilika mpaka niwe kwenye shughuli yangu ya utafutaji wa kupata riziki na familia yangu. Naomba wito wangu na Tanzania, naomba msaada, munisaidie mimi kijana wenu, ndugu yenu, rafiki yenu, ili nipate msaada kuweza kuendeleza maisha yangu. Naona kitu kikubwa nipate bajaji ya kuweza kuendeleza maisha yangu, mwenye kunilia 200 300 nipate hela ya kula na familia yangu, nitapokea. Lakini pesa kusema kukabidhiwa pesa kufanya kutafuta biashara, kwa sababu mimi sijawahi kufanya biashara. Kwa kweli mimi shughuli yangu ilikuwa ni ya udereva na nina miaka mingi ya udereva. Lakini sio hela ya kufanya biashara, sijafikiria mimi nitafanya biashara gani kwa sababu sijawahi kufanya biashara.
Kwa hiyo hofu yako ni kwamba mtu akikupa fedha kwa ajili ya biashara inaweza ikapotea, badala yake ni bora akupe chombo ambacho kitakusaidia kutengeneza hiyo pesa mwenyewe.
Ndio.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.